Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Septemba 18 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Elizabeth Joakim. Mwandishi wa habari nchini Tanzania Eric Kabendera ameielezea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam kwa mara ya kwanza jana Jumanne Septemba 17 mwaka 2019 alipelekwa hospitali ya rufaa ya Amana na amefanyiwa kipimo cha x-ray kwenye mgongo pamoja na kipimo cha damu. Kabendera amesema hayo leo Jumatano Septemba 18 mwaka 2019 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agostini Ruzile baada ya wakili mwandamizi wa serikali Wankyo Simon kuelezea shauri lililokuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Kabendera ambaye ni mwandishi wa habari za ndani na nje ya Tanzania alifikishwa katika mahakama hiyo kwa mara ya kwanza Agosti 5 ya mwaka 2019 akikabiliwa na mashtaka matatu ambayo ni kuongoza genge la uhalifu, kukwepa kodi na kutakatisha fedha zaidi ya shilingi milioni 173.2. Mkandarasi kutoka shirika la nyumba anayesimamia mradi wa machinjio ya Vingunguti kwa sasa, Elisante Ulomi, amemwahidi Mheshimiwa Rais wa Tanzania John Magufuli kuwa baada ya miezi mitatu mradi wa ujenzi wa machinjio hayo ya Vingunguti utakamilika kama alivyoagiza. Ametoa kauli hiyo leo Septemba 18 mwaka 2019 baada ya MCL Digital kwenda kutembelea mradi huo wa machinjio Vingunguti unaoendelea maeneo hayo.
Una nini cha kumwambia Mheshimiwa Rais? Baada ya miezi 3 mtakuwa mmeshakamilisha ujenzi huu.
Mimi namwahidi Mheshimiwa Rais, sio hapa tu, kuna mahali pengine ambapo National Housing Corporation tumefanya ujenzi wa mji wa serikali tumefanya, na mimi nikiwemo ndani, tukamaliza ndani ya muda, na hapa namwahidi kwamba tutamaliza ndani ya muda.
Shule ya sekondari Old Tanga imeteketea kwa moto ambapo hadi sasa moto huo umeteketeza ukumbi wa mikutano pamoja na chumba cha kuhifadhia vifaa. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Edward Bukombe amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ya moto ambapo amesema chanzo cha moto huo hakijajulikana na kwamba atatoa taarifa zaidi baada ya jitihada za kuuzima kumalizika.
Na vikosi vingine kama bandari. Kwa kweli nashukuru sasa hivi moto tunaelekea kuuzima. Lakini nitawapa taarifa nyingine baada ya zoezi zima kukamilika. Kwa sasa hivi tuache kwanza tufanye kazi.
Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Katika kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ZESCO ya Zambia, Yanga imezindua kampeni maalumu ya kuhakikisha wanashinda katika mchezo huo. Akizungumza leo, mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Yanga Sams Mwaitende, mbali na kuwashukuru mashabiki wao waliojitokeza katika mchezo wa kwanza weekend iliyopita, amesema bado klabu yao ina nafasi ya kutinga hatua ya makundi.
Kati ya leo na kesho tutaweza kutoa release ya tutakutana nao wapi na itakuwaje, lakini kamati ya hamasa na tumewaalika wachezaji mbalimbali wa zamani wa Yanga ambao wamesha kushiriki mechi kubwa za nje ili kuja kuwapa ari wachezaji na kuwatia moyo. Kwa hiyo hili lipo ndani ya kamati yetu na tutalifanya.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani uzitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na pia ukitembelea katika tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.